Hii ni Tupo Media Updates, na miongoni mwa habari zilizotufikia hivi punde ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua maafisa 22 kuwa majaji wa Mahakama Kuu tarehe 4 Agosti 2022 kama ifuatavyo. Amemteua Kevin David Mhina, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mhina alikuwa msajili wa Mahakama ya Rufani. Amemteua Gabriel Pasco Malata. Kabla ya uteuzi huu Bwana Gabriel alikuwa wakili mkuu wa serikali. Amemteua Adrian Philbert Kilimi. Kabla ya uteuzi wa huu Bwana Adrian alikuwa naibu msajili wa mahakama. Vilevile amemteua Happiness Philemon. Kabla ya uteuzi huu Bi Happiness alikuwa naibu msajili wa mahakama. Aidha amemteua Victoria Mloganile Nongwa. Kabla ya uteuzi huu Bi Victoria alikuwa naibu msajili wa mahakama. Amemteua Obadia Festo Bwegoge. Kabla ya uteuzi huu Bwana Obadia alikuwa naibu msajili wa mahakama. Amemteua Ruth Betwel Masam. Kabla ya uteuzi huu Bi Ruth alikuwa naibu msajili wa mahakama. Amemteua Godfrey Ntemi Isaya. Kabla ya uteuzi huu Bwana Godfrey alikuwa naibu msajili wa mahakama. Amemteua Gladys Nancy Bathi. Kabla ya uteuzi huu Bi Gladys alikuwa naibu msajili wa mahakama. Amemteua Haji Suleiman Haji. Kabla ya uteuzi huu Bwana Haji alikuwa mwendesha mashtaka mfawidhi Mahakama Kuu Zanzibar. Amemteua Fatma Rashid Khalfan. Kabla ya uteuzi huu Bi Fatma alikuwa kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Amemteua Abubakar A. Mrisha. Kabla ya uteuzi huu Bwana Abubakar alikuwa wakili wa serikali. Amemteua Lusungu Hemedi Hongoli. Kabla ya uteuzi huu Lusungu alikuwa wakili mkuu wa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Amemteua Monica Peter Otaru. Kabla ya uteuzi huu Bi Monica alikuwa mkurugenzi msaidizi ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Vile vile amemteua Kamana Stanley Kamana. Kabla ya uteuzi huu Bwana Kamana alikuwa mkurugenzi msaidizi TAMISEMI. Amemteua Hamidu Rajab Mwanga. Kabla ya uteuzi huu Bwana Hamidu alikuwa mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Amemteua Marin Leons Komba. Kabla ya uteuzi huu Bi Marin alikuwa mkurugenzi wa sheria Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Amemteua Dr. Mwajuma Kadilu Juma. Kabla ya uteuzi huu Dr. Mwajuma alikuwa mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Mzumbe. Amemteua Dr. Cleophas KK Morris. Kabla ya uteuzi huu Dr. Cleophas alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu Dar es Salaam. Amemteua Asina A. Omari. Kabla ya uteuzi huu Bi Asina alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Vilevile amemteua Aisha Zumo Bade. Kabla ya uteuzi huu Bi Aisha alikuwa wakili wa kujitegemea. Na amemteua Musa Kasim Pomo. Kabla ya uteuzi huu Bwana Musa alikuwa wakili wa kujitegemea. Ikumbuke kuwa ni siku kadhaa zimepita mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi mwingine ambapo alimteua Bwana Eric Benedict Hamisi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya huduma za meli MSCL. Kabla ya uteuzi huo Bwana Hamisi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, na alimteua Bwana Steven Nzohabonayo Kagaigai kuwa mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, na Bwana Kagaigai alichukua nafasi ya Balozi Helbert E. Mrango ambaye amemaliza kipindi chake. Na kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia ni kuwa tarehe ya uapisho wa majaji wateule itatangazwa hapo baadaye. Naitwa Zena Kasim na hii ni Tupo Media.